Huu ndio muonekano wa kuku wetu wa mwendokasi wakiwa wametimiza miezi 3, yaani wiki 12. Na huu ndio muonekano wa tetea wetu wa mwendokasi wakiwa na miezi 3. Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kuku Village? Kumbuka wiki 2 zilizopita tulikuonyesha kuku wetu wakiwa wametimiza miezi 2 na nusu. Na leo ikiwa ni tarehe 1 ya mwezi wa 5, watu wengine wakiwa wanasherehekea Mei Mosi, lakini sisi tunasherehekea kuku wetu wa mwendokasi kufikisha miezi 3. Wow, ni kitu kimoja kizuri sana. Basi napenda nikusalimie kwa jina la mwendokasi. Sasa basi utaratibu wetu ni ule ule. Nitapenda kukuonesha kuku wetu wakiwa ni majogoo wanafananaje, ukiacha hao ambao nimeweza kukuonesha. Pia tutakwenda na kwa matetea, nitakuonesha pia na wenyewe wanafananeje. Napenda pia nikuambie kitu kimoja, kuku wetu majogoo tuwahamisha kutoka kwenye ile banda lililokuwa la juu kuwaleta katika banda la chini, kwa sababu kule kwenye banda la juu tuliweka kuku wengine ambao ni wadogo. Kwa hiyo walikuwa ni salama zaidi kama wakiweza kukaa juu kuliko wakiweza kukaa chini. Lakini pia utaratibu ni ule ule, tunaendelea kukuonesha kila kitu kinachoonekana na kuendelea kwa kuku wetu wa mwendokasi, na nilivyokuahidi tutaenda kushika mpaka na yai kukuonesha kwamba kuku wetu wameanza kutaga. Kumbuka tumebakiza mwezi mmoja na wiki 2 kuku wetu waweze kuanza kutaga. Wow, ninaamini wataanza kutaga wakiwa na wiki 18 kama tulivyokuwa tukiwaambia na tukiwahadithia kwamba kuku wetu wanaanza kutaga wakiwa na miezi 4 na nusu ambapo ni wiki 18. Basi nisipoteze muda, hebu tukuoneshe sasa majogoo wetu wanafananeje. Halo, wamekuwa. Nimekuwa nikikuambia siku zote miezi 3 kuku wetu wanaweza kuuzika kwa bei ya shilingi 12,000 mpaka 15,000. Nafikiri hao ni washika umeweza kuwaona, na pia hawa wanaenda kuonesha, utaweza kuwaona. Kwa hiyo leo sitachukua sampo nyingi sana, nitachukua sampo 5 5 kutoka kwenye kila eneo. Nitachukua kuku watano kutoka kwenye majogoo, nitachukua pia na kuku watano kutoka kwenye matetea. Basi tutakuwa tumemaliza wiki ya leo. Tutasubiri tena wiki 2 zijazo tuoneshane kuku wetu akiwa na miezi 3 na wiki 2 watakuwa wanafananaje. Karibu. Kuku wetu wa kwanza ambaye ni jogoo ni huyo hapa, nafikiri unamuona. Huyu bwana ni mmoja wa waliotimiza miezi 3. Anafaa kwa nyama, wafai kwa nyama. Anafaa kuuzwa pia shilingi ngapi katika eneo lako? Nafikiri utaweza kuniambia kwenye comment hapo chini. Na ukija kuangalia bado kabisa hata ukucha hawana. Hawa ndio kuku wa mwendokasi, kienyeji wa mwendokasi. Sampo yetu ya pili ya jogoo ni huyu hapa. Nafikiri unamuona. Huyu ni jogoo wa mwendokasi akiwa na miezi 3. Ninakuonesha, unamuona vizuri kabisa. Hiyo ni sampo ya pili. Kuku wetu wa tatu ni huyu hapa kwa waliotimiza miezi 3, ikiwa leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 5. Kuku wa nne ni huyu hapa, nafikiri unamuona. Na kuku wetu wa tano ni huyu hapa. Huyu bwana ni Mr. White, ni mweupe kabisa. Tumekuwa tukisema kwamba kuku wetu wanakuwa ni warefu na wamechongoka. Hebu angalia huu urefu. Hata kwa biashara pia ni wazuri sana. Pale inakuwa na muonekano mmoja mzuri sana, muonekano amazing kwa watu wa mjini wanavyosema. Kwa hiyo ukimwangalia huyu hapa ni mrefu na ndio kuku wetu wa mwisho kabisa katika wale sample ya wale ambao nilikwambia kuku watano ambao nitaenda kukuonesha, na ni mweupe. Kwa hiyo tumemalizana na hawa kuku wetu majogoo. Sasa ninakwenda kukuonesha na matetea wenyewe wanakuwa wanafananeje. Karibu. Kama kawaida, wakati tupo tunaongelea kuhusu majogoo, nilikuambia nitakuonesha pia na matetea wetu wakiwa wanaonekanaje wakiwa na miezi 3. Kwa hiyo kwa upande wa majogoo niliweza kukuonesha majogoo sample watano, na hivyo basi nitaenda kufanya hivyo hivyo hata kwa upande wa matetea. Nitaenda kukuonesha matetea wetu sample watano. Hao sample hawahusishi hawa hapa, ni wengine watano zaidi. Kwa hiyo ukijumlisha na hawa hapa wanakuwa 7. Nafikiri wanatosha kabisa kwa kuweza kukuonesha ni jinsi gani kuku wetu wa mwendokasi wameweza kusonga mbele kwa kasi zaidi. Kumbuka tunakusalimia kwa jina la mwendokasi. Wewe mwenyewe utajibu hapo chini kwenye comment. Karibu.
Sampo yetu ya kwanza kabisa ya tetea wa mwendokasi wakiwa na miezi mitatu ni hii hapa. Nafikiri unamuona. Huyu ni tetea wa mwendokasi akiwa na miezi mitatu. Nafikiri hata sauti pia imeshabadilika, imeanza kuonekana sauti ya kukua kidogo. Kwa hiyo huyu ni mwendokasi akiwa na miezi mitatu. Sampo ya pili ya mwendokasi akiwa na miezi mitatu ni hii hapa. Huyu hapa bwana, nafikiri unaona haka hapa. Kibwenzi safi kabisa. Kwa hiyo sampo ya pili ya tetea yetu wa mwendokasi ni huyu hapa. Ni tetea lakini ni kibwenzi. Kuku wa aina hii huwezi ukawapata sehemu nyingine yoyote ile isipokuwa Kuku Village peke yake. Nafikiri unamuona jinsi anavyofanana. Ni kuku ambaye ameshakuwa anajiandaa kwa mwezi mmoja na nusu ujao kwa ajili ya utagaji. Tutaoneshana pia hata mayai. Sampo ya tatu ya kuku wa mwendokasi wakiwa na miezi mitatu ni huyo hapa. Nafikiri unamuona. Oh, sorry. Ni huyo hapa. Huyu tetea ni tetea wa mwendokasi akiwa na miezi mitatu. Kumbuka kuku wetu wa mwendokasi ni mbegu bora kabisa kutokea Kuku Village. Sampo ya nne ya kuku wa mwendokasi ni hii hapa. Nafikiri unamuona huyo hapa. Na hii pia ni kibwenzi. Sampo nyingine ya kuku wetu wa mwendokasi ni huyo hapa. Nafikiri unamuona. Huyu ni tetea wa mwendokasi wa miezi mitatu, kumbuka. Okay, sampo ya mwisho ya tetea wa mwendokasi wa miezi mitatu ni huyo hapa. Nafikiri unamuona. Sauti imeshabadilika na ana mvuto pia. Huyu ni tetea wa mwendokasi wa wiki 12 au miezi mitatu. Nafikiri unamuona jinsi alivyo. Kuku wetu wanavutia. Naamini hata mwenyewe pia unaona jinsi gani anavyovutia. Kwa hiyo hawa ndio kuku wetu wa miezi mitatu wa mwendokasi ambao tulikuwa tumekuahidi wiki mbili zilizopita kwamba tutakuonesha kuku wetu wanafananeje. Sasa sample nyingine tena tutakuonesha kuku wetu wakiwa na miezi mitatu na wiki mbili. Kumbuka tumekuwa tunavusha wiki mbili mbili ili at least uweze kuona tofauti kidogo ya ukuaji na kulinganisha kuku wa wiki moja moja. Kwa hiyo baada ya wiki mbili tena tutakuonesha kuku wetu wanafananeje. Usiache kusubscribe katika channel hii ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila tunachokituma kwa upande wetu wa kuku wa mwendokasi, na video pia nyingine zipo nyingi sana zinazokufundisha kuhusiana na ufugaji wa kuku mwendokasi na kuku wengine. Kumbuka Kuku Village tupo kwa ajili ya kukuelekeza, kukufundisha pia na kukupatia kuku ambao ni bora kabisa kwa ajili ya ufugaji wako. Ukiacha hilo pia Kuku Village tunatoa pia na mafunzo ya ufugaji wa kuku kwa njia tofauti tofauti. Pia kama unahitaji vifaranga wa mwendokasi, usiache kutupigia simu kwenye namba unazoziona hapo chini. Kuku Village tupo tayari kukuhudumia. Karibu sana Kuku Village, tukutane tena baada ya wiki mbili kwa ajili ya kuku wetu wa mwendokasi jinsi wanavyoonekana.